Sikupi mimi, lakini anatupa aliyekuwa bora kuliko ni mimi, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam, ewa.
Taban.
Katika hadithi sahihi ya Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhum anasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ni'matani ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, yani neema mbili wamepata hasara wengi mno katika watu.
Mm. Sallallahu.
Neema mbili hizo wengi hawakufaidika nazo, wamehasirika nazo.
Mm.
Zipi neema hizo? Akasema asihatu wal faraghu, neema ya afya na neema ya wakati, wakati wa faraha.
Mm.
Vitu viwili hivi vikimpita mtu havirudi tena. Shekhe, mfano wewe umri wako ulivyo sasa hivi, baada ya miaka 10 ukiambiwa urudi kama hivi ulivyo leo, utaweza kurudi?
Mm. La, haiwezekani.
Haiwezekani kurudi, au sivyo?
Naam.
Kuna watu leo hii wanabadilisha ule umri kwa madhahari yao yalivyo. Mfano, wanatumia dawa za kuondosha mvi, kwamba onekane mvi zake, make hana mvi, nywele zake zote nyeupe, ndevu zote amnini nyeusi, nyeupe hakuna.
Mhm.
Katumia dawa kuonyesha kwamba mvi hana.
Mm.
Lakini je, kuondosha mvi kwa dawa inapunguza umri?
La.
Kwamba awe kijana siwe mzee?
La.
Haiwezekani. Kwa hivyo umri ukiondoka haurudi nyuma. Na afya ndio vile vile. Ukiharibu afya yako, kuirejesha afya yako ya zamani si jambo rahisi. Tumezungumzia habari za sigara, wanavuta sigara watu. Kavuta sigara kaharibika mapafu yake mathalan. Hata kitoa mapafu mengine mapya ambayo si yake mwenyewe aliongea na Mwenyezi Mungu, bado ile afya ya mapafu yake mwenyewe haitokuwa ile mapafu ya mtu mwingine. Haitokuwa sawa sawa. Sababu Allah amekiumba kila kitu kwa makadirio yake na kiwango chake maalum. Kwa hivyo neema mbili ambazo zikimtoka mtu hazirudi nyuma wala hazirejei tena ni neema ya kuwa na ule umaki, ile neema ya siha, afya, na pia neema ya wakati. Ukiwa na wakati utumie vizuri, ukiondoka wakati haurudi tena. Wallahu ta'ala a'lam.
Ndugu yangu katika imani, tumeona mambo mawili ambayo ukiyakosa ama ukiyapoteza katika maisha hayarejei abadan. Usiharibu afya yako, kwani hutopata neema hiyo asilan abadan. Hata ukiletewa mbadala haitokuwa kama ya afya aliyokujalia Allah. Usipoteze umri wako katika ghururi za dunia, katika maasi, kwani kurejesha umri ule wenye thamani kama ule ambao tayari umeupoteza hutoupata asilan abadan. Tuvichunge sana vitu viwili hivi, tuchunge sana neema mbili hizi, kwani zikiondoka hazirudi asilan daiman wa abadan.